Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa neema ya kuweza kuiona leo, lakini na kutupa kibali cha kusimama mbele yenu na kuyasema yale yaliyotuleta hapa leo kusema. Waheshimiwa madiwani, ndugu wanahabari, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Ayubu Mandingo, ni diwani viti maalum halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Nimesimama hapa au niko hapa kwa niaba ya madiwani wanawake wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Sisi leo tuna jambo letu. Kwanza kabisa tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya katika taifa letu, lakini vile vile na kuitangaza nchi yetu kimataifa. Lakini pili, tunampongeza pia sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza mishahara na posho za wafanyakazi. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunazidi kumpongeza. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ameweza kuwakumbuka wafanyakazi hawa, tunaamini na ziko sekta zingine mbalimbali vile vile atazikumbuka kwa busara yake. Lakini kubwa, tunamshukuru sana kwa kuweza kuanzisha upya Wizara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, kwa kazi kubwa anazozifanya na wizara yake. Kupitia matamko ambayo Mheshimiwa Dorothy Gwajima aliyatoa kuhusiana na ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, kwa kweli tumeweza kuona jitihada zake zimefanya kazi na sasa Watanzania wengi wametoka kuripoti matukio mengi ya ukatili. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mnaona sasa hivi jeshi la polisi kila siku linatoa taarifa, vyombo vya habari mnatangaza matukio mbalimbali. Yale ni matunda ya matamko ya Mheshimiwa Waziri, tunampongeza sana. Sisi waheshimiwa madiwani, kwa kuona juhudi zake zile za mapambano ya kukataa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tumesimama na kuamua kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote, kwa kusema, kwa vitendo na kwa hali na mali, kuhakikisha tunapinga na kutokomeza unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Hivyo tunaomba sana na tunatoa rai kwa madiwani wote nchi nzima, tuungane kwa pamoja, tukapaze sauti kupinga na kukataa moja kwa moja unyanyasaji huu na ukatili ambao unaendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba sana na Watanzania wote kwa ujumla, hili ni janga la kitaifa. Matukio haya hayakubaliki kitaifa na kimataifa, kwa maana kwa kweli watoto wetu wamekuwa wamenyimwa uhuru wa kuwa watoto na wamekosa matumaini ya kuishi. Jambo hili sisi tunalikemea sana na halikubaliki. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa dini mbalimbali mumuombee Mheshimiwa Rais, na sisi kwa umoja wetu tumuombee na tuliombee taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu atuzidishie amani, upendo na mshikamano, kwa maana maadili huanza na jamii. Kama sisi kama jamii tukishikamana kumsemea mtoto na kumlinda, haya matukio ya ukatili na unyanyasaji yatakwisha. Kwa hiyo tunapenda sana kutoa wito na tunawashukuru wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kupaza sauti na kwenda kuyatolea taarifa matukio ya ukatili ambayo yalikuwa yanaendelea na bado yanaendelea. Kwa hiyo Watanzania tuungane kwa umoja wetu, tusiyafumbie macho, tutoke tuseme, tusimame, tuwalinde watoto wetu wa Kitanzania. Na vile vile tunapenda kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu Amos Makalla. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika mkoa huu, bila kulisahau jeshi la polisi, usiku kucha hawalali.
Wako katika kupambana na maadui hawa ambao wanataka kuinyima raha nchi hii. Sisi kama madiwani wanawake wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli tunawashukuru na tunawapongeza na tunazidi kuwaomba wazidi kuendelea kutupigania. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunawashukuru sana. Tunaona jitihada zinazoendelea katika hii nchi na tunazidi kuwaomba mzidi kuyatolea taarifa matukio haya.
Green Online.